Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam umeeleza kuwepo kwa wanafunzi wa kike zaidi ya 7 ambao wameacha shule na kujiingiza kwenye vitendo vya kuuza miili yao, huku wazazi wao wakishindwa kufahamu tatizo hilo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Bwana Charles Timbuka ameiambia Kurasa leo kwamba wazazi wa watoto wao walikuwa hawafuatilii maendeleo ya shule, jambo ambalo mpaka wamekuja kugundua ni baada ya ofisi yake kupata taarifa na kufuatilia, na ndipo wakathibitisha kwamba kweli watoto hao wamejiingiza kwenye vitendo hivyo.
Watoto hawa wapo kidato cha pili, kidato cha kwanza, darasa la saba, la sita na la nne. Watu tulibaini kikundi hiki kilipoingia wanajihusisha na swala la biashara nzima ya kudanga. Sasa kudanga, nilipojaribu kuulizia kama mwenyekiti wa serikali mtaa maana yake ni nini, baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi watoto wao kukataa kwenda shule na kujiingiza katika wimbi la biashara ya kudanga, wakajaribu kunieleza maana ya kudanga ni nini. Ni biashara ya kuuza miili yao.
Kufuatia tatizo hilo, Bwana Timbuka amewataka wazazi wenye watoto wa kike katika mtaa huo kuhakikisha kwamba wanafuatilia maendeleo ya shule ya watoto wao badala ya kuwaachia wao wenyewe.
Nitoe wito kwa wazazi kwa sasa hivi iwe na wakati wao wa kuweza kujua mtoto ni muda gani anapaswa kuwa shuleni na muda gani mtoto anapaswa kuwa nyumbani. Na tukijaribu kuwafuatilia katika mazingira kama hayo, tunaweza tukabaini mengi kuliko hata haya ambayo mimi mwenyekiti wa serikali naweza kuyabaini kwa watoto wao.